Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko Marekani. Ni kwamba katika tunzo zile, moja kati ya tunzo ambazo ni very famous hapa Afrika ni kwamba zinatokea kule Marekani zinazokwenda kwa jina la AEA USA ambazo zinatolewa kule Marekani by the way, lakini hizi ni tunzo ambazo za Kiafrika, yani African Entertainment Awards ambazo zinafanyika huko Marekani. Sasa katika hizi tunzo bwana, nilikuletea kuhusiana na nominations ambazo Harmonize, Diamond, Zuchu na wasanii wengine tofauti tofauti wamepata nafasi ya kuwa nominated katika category tofauti tofauti, wakiwa wanawania tunzo na dhidi ya wasanii wengine wakubwa tu kutoka hapa hapa Afrika. Ni kwamba baada ya hiyo issue bwana, kuna habari mpya kabisa ambayo tumeipata hivi karibuni. Umeona bwana, kuna watu ambao baada ya kutangaza jinsi ya kupata ticket, baada ya kutangaza jinsi ya kuwapigia kula, lakini pia vile vile baada ya kutangaza nominations, yani watu ambao wamekuwa nominated kuwania hizo tunzo, sasa moja kwa moja waandaaji wa tunzo hizo za African Entertainment Awards USA wameamua kutangaza rasmi kuhusiana na watu ambao watapanda on stage kwa ajili ya kuperform. Umeona bwana, na bila kusahau ni kwamba Harmonize bwana amekuwa nominated katika category 5. Umeona bwana, Harmonize amekuwa nominated katika hizo tunzo. Harmonize amekuwa nominated katika category 5 na ni kitu ambacho ni very impressive by the way. Sorry, katika nominations sita, category sita, Harmonize amekuwa nominated katika category sita, kitu ambacho kiukweli kimekuwa ni very impressive, yani kimevutia watu wengi sana kwa sababu jamaa amekuwa nominated katika sehemu ya Best Male Artist East Southern North Africa, lakini pia vile vile amekuwa nominated katika category ya Album of the Year ambayo album yake ya Made for Us imekuwa nominated pia. Alafu pia kuna category nyingine ya Song of the Year, yani wimbo wa mwaka ambao unaitwa wimbo wake wa Single Again umepata nafasi ya kuwa nominated katika hiyo sehemu. Lakini pia vile vile kuna hii sehemu ya Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka. Lakini pia kuna Best Music Video, ya hapa wanazungumzia video ya Single Again pia imekuwa nominated humo. Lakini pia vile vile kuna nomination ya Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Konde Boy Harmonize huko Marekani katika tunzo za African Entertainment Awards. Sasa baada ya kupata nafasi hiyo ya kuwa nominated katika kategori hizo zote sita, ni kwamba pia vile vile Harmonize amepata tena fursa nyingine ya kuperform, umeona, award ceremony katika siku hiyo ya ugawaji wa tunzo hizo bwana, katika sherehe za ugawaji wa tunzo hizo ambazo zitafanyika mnamo tarehe 11 Novemba, yani mwezi ujao, mnamo tarehe 11 mwezi wa 11, ni kwamba tunzo hizi zitagawiwa kule Marekani. Lakini pia vile vile Harmonize amepata nafasi ya kuwa kati ya moja kati ya watu ambao wataperform katika hizo tunzo. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize ametangazwa rasmi kwamba will be performing live kutoka Tanzania, atakuwepo kule Marekani kwa ajili ya kuperform, na kwa mujibu wa muda wameweka pale muda, tarehe na siku kwamba ni siku ya tarehe 11 mwezi Novemba mwaka huu hapa 2023, ambapo red carpet show itaanza kuanzia saa 12 jioni and then baada ya hapo mida ya saa 2 usiku basi moja kwa moja ndipo performance pamoja na ugawaji wa tunzo hizo utafanyika. Na hii bwana imekuwa ni fursa adhimu sana kwa sababu hizi tunzo bwana huwaga wana happen wasanii wengi sana wakubwa kutoka Marekani, kutoka Afrika na sehemu nyingine mbalimbali kwa ajili tu ya kuhudhuria. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana iwapo kama Harmonize bwana akaattend, kwa sababu naye pia ametangazwa kati ya moja ya watu ambao watakao perform, basi naye pia amepata hiyo fursa. Kwa hiyo moja kwa moja ni nafasi nzuri sana kwake. Lakini ukiachana na Harmonize, msanii mwingine ambaye ametangazwa kwamba ataperform ni Skales kutoka Nigeria, na naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wataperform katika tunzo hizo ambazo zitafanyika kule New Jersey nchini Marekani, New Jersey pamoja na New York Marekani huko. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Harmonize naye pia amewanotify mashabiki zake kwamba atakuwa akiperform katika hizo tunzo, akaandika kabisa pale "New Jersey and New York, Connecticut, America, can't wait to headline the AEUSA 2023 Novemba 11", akiwa anamaanisha kwamba New Jersey pamoja na New York kule Marekani anasubiria kwa hamu nafasi ambayo amepatiwa kwenda kuperform katika tunzo za AEA USA mnamo tarehe 11 Novemba mwaka huu hapa 2023.
Alafu akamalizia hapa kwamba get your ticket now, amewashawishi watu waende wakanunue ticket. Alafu akasema kwamba don't forget that we have been nominated in 7 categories. Pia vile vile msisahau kwamba tumekuwa nominated katika category 7, make sure you vote. Unaona, pia vile vile amewakumbusha mashabiki zake kwamba wampigie kura. Hizi tunaweza kusema kwamba hizi ndo tunzo pekee ambazo tumemwona Harmonize akiwa anawashawishi watu wampigie kura. Nadhani atakuwa na imani nazo. Tofauti na hizi tunzo nyingine za Afrima na nini, Harmonize alisemaga kabisa kwamba yeye hizo tunzo hazifagilii kwa sababu ni tunzo fulani hivi aliziona kama vile watu wanagaiwa kifitina fitina na nini, watu wanazinunua wanalipia kupata tunzo hizo kwa ajili ya promotion. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kilicho happen. So moja kwa moja hii ndio ilikuwa sababu ambayo ilimfanya Harmonize bwana akajitoaga katika hizo tunzo nyingine. Lakini kwenye upande wa tunzo hizi za African Entertainment Awards bwana za huko Marekani, nadhani Harmonize anaona kwamba wanatenda haki, kwa hiyo amehisi kwamba moja kwa moja anaweza ameomba mashabiki zake wakapige kura, kitu ambacho hatujakiona Harmonize akikifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo hivyo bwana. Kwa hiyo sehemu na location, maana hapa amewaambia hapa mashabiki zake kwamba wampigie kura kwa sababu amekuwa nominated katika category 7. Let's bring it home, turudishe hii tunzo nyumbani. Afa akasema kwamba sehemu ambayo hii show ita happen ni kule Symphony Hall huko New York, New Jersey, Marekani mnamo Novemba hiyo 11 mwaka huu. Umeona bwana, at Konde Gang. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Harmonize Konde Boy baada ya kuwa nominated katika kategori zote hizo ambazo nimekuambia, lakini pia vile vile ni kwamba jamaa amepata nafasi au fursa ya kwenda kuperform vile vile on stage. So hapa kumekuwa na watu wengi sana wamekuja kumsupport Harmonize kutokana na hicho kitu ambacho amekifanya. Kuna mtu amesema kwamba bwana Makonde asipochukua tunzo tano zaidi ya asipochukua tunzo zaidi ya tano mniite mbwa nimekaa pale. Huyu anakwenda kwa jina la Imani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana humble man from Tanzania. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyo ndo jeshi, mambo ni moto huko Marekani kitawaka. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba are you back? Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana huu mwaka nadhani jamaa apewe maua yake tu, amefanya mambo mengi sana makubwa. Huyu anaitwa John 106 amekuja ku comment hivyo kwamba Harmonize apewe maua yake kwani amefanya mambo mengi makubwa. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu ndio the great of all time Harmonize. Huyu anakwenda kwa jina la Mriza Bia Badley ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Mohamed Malisha amesema kwamba bwana yajayo yanafurahisha. Kwa mtu hapa anaitwa Chandlian Desires amesema kwamba bwana congratulations Harmonize, na amempa pongezi Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana ushindi ni wetu kaka, huyu anaitwa Lani Boy 250. Kwa mtu mwingine anasema bwana Tanzania baada ya King Kiba anayefuata ni Harmonize, huyu anaitwa Hamza Ramba amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Famos Montana amesema kwamba bwana the best African artist Konde Boy ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kaka tuko pamoja daima the boy Gram amekuja kuandika hivyo. So watu wengi sana wamefurahishwa na hii issue na wamekuwa wakimsupport Harmonize kutokana na hizi movement ambazo wamekuwa wakizifanya. Na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.